Alvin, huwezi kufanikiwa kama unadharau mizimu ya babu yako.
Lakini mama, zile ni imani za kishirikina, mimi siwezi kuzitukuza.
Sawa, ila kaa ukijua maisha yako yatakuwa ya dhiki na misukosuko hadi siku ya kifo chako.
Pole mama.
Alvin, uliniambia kwamba unaenda kuangalia matokeo,
Ndiyo mama.
lakini mimi hujanijibu chochote.
Nimefeli mama.
Alvin, umefeli.
Karibu Serafina.
Asante. Habari za hapa?
Safi, karibu.
Mama anaendeleaje?
Hali ya mama bado sio nzuri.
Vipi, dawa amepata?
Ndio, wanampatia.
Sawa, matokeo yametoka na nimefaulu tena kwa wastani mzuri sana.
Hongera Serafina.
Asante.
Leo kwa bahati mbaya mimi sijabahatika.
Alvin, siamini. Umefeli?
Hata mimi pia siamini pia. Ila ndio uhalisia ulivyo.
Pole sana. Na wala usiwaze sana.
Msijali.
Nimepita tu kukujulia hali. Mimi naondoka. Ila baadaye nitakupitia twende kanisani.
Ah, sawa.
Imetupasa kumjua Mungu zaidi katika maisha yetu ya kiroho. Je, ni nani anaweza kuniambia nini maana ya kanisa?
Mwalimu, kanisa ni nyumba ya Mungu inayotumiwa na watu kumwabudu Mungu wao.
Vizuri. Na je, unadhani ni kwa nini tunakutana mara kwa mara kumwabudu Mungu? Talijibu swali. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 44, Biblia inatuonyesha kwamba walioamini walikuwa wakikutana mara kwa mara kwa pamoja. Hii inatupatia picha sisi ya kwamba inatupasa kukutana mara kwa mara kumwabudu Mungu. Amen.
Amen.
Siwezi kuwa na mtu ambaye ana elimu.
Mperu, tambua kwamba kufeli mtihani sio kufeli maisha. Bado maisha yanaendelea. Na bado nina imani ya kwamba nitaendelea na masomo.
Ni pesa gani ulizonazo ambazo zitakuwezesha kuendelea na masomo? Mbona umekuwa na ganzi?
Bado nina imani kwa uwezo wa Mungu nitaendelea tu na masomo.
Ni Mungu gani unayemtumania? Alvin, sina mengi, ila nilikuvumilia na umaskini wako, nikajua ukisoma zaidi utaweza kuja kupata pesa, ila nilichokuwa nakifikiria sicho. Sasa basi, mimi na wewe hatuwezi kuendelea tena na mahusiano.
Imani kutokana na uwezo wangu darasani, lakini pia nina imani huwa nawaelewa vyema walimu wangu. Sasa cha kushangaza, naona kila siku matokeo yangu yanazidi kushuka darasani.
Yapo mambo mengi sana ambayo yanaweza kumfanya mwanafunzi akafeli, hata kama darasani yuko vizuri, awe mwanafunzi wa chuo, shule ya msingi ama sekondari. Kuna nidhamu, utoro, ujeuri, kuwajeulia walimu. Pia kuna mahusiano ya kimapenzi shuleni. Yaani hayo yanaweza kumfanya mwanafunzi akafeli kabisa, yani akapotea kwenye ramani ya shule.
Mateso mnayonipa ni makubwa, magonjwa yasiyoisha. Mtoto wangu kila anachokifanya hakitoi matunda. Basi mkiniachia uzima.
Umeshindwa kutimiza maagano mlioingia na mizimu. Tunakupa onyo la mwisho, mlete Alvin kwenye kiti cha wakuu.